Yo, kiti kinamiliki hichi, alafu kinamiliki masuperstar, yaani kama anavyopewa mtu zawadi ya kikombe kama hiki, nitakuwa nakupa stori yake baadaye. Ndivyo kiti kinapopata zawadi ya kukaliwa na superstar kama huyu. Huyu ni mwanangu ambaye anatoka mbali sana kwenye hii game. Labda nikianza kueleza mimi nitakuwa na vipengele kadhaa nimeviweka nje. Kumbuka bado uko ndani ya Radio Kaya Mtaani, wananiita Captain Louis the Real Eagle, na niko na Elly. Karibu mwana.
Thank you, thank you.
Inakuwaje?
E bwana, mambo poa.
Hebu wape introduction, wewe ni nani, unatokea wapi, kikundi gani? Yani story moja safi tu.
E bwana, kwa majina kamili naitwa Ali Mazera. E bwana, nyumbani Burani. Lakini
Avingwa kaya hiyo. Ewa Burani. Ehe.
niliweza kutoka nyumbani muda mrefu kidogo kuelekea sehemu inaitwa Ukunda.
Naam.
E bwana, kusakanya hela.
Yep.
Maisha ndivyo hivyo. Nyumbani nilitoka, nilikuwa ninakaa mfumo fulani, nikaa mbe najaribu kuimba imba hivyo. Lakini nilivyofika kule pia kapatana na wakongwe wakongwe kidogo, akina Daddy Q, akina Gwara J.
Daddy Q, Grip, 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 Gripware, Grip Entertainment, Grip, the Kipandes, salute sana, salute sana sana.
Yeah.
Naam.
Wakina Gwara, akina Bizike enzi hizo bwana.
Right.
Yo, nikafuatana fuatana nao, nikakuja shikana na mwanangu ambaye anaitwa Arnem. Nikapatana na Arnem, nikawa natembea tembea naye, but mimi nilikuwa dancer. Nilikuwa dancer, lakini nilikuwa napenda sana huu kitu inaitwa mziki, nilikuwa napenda sana.
Naam.
Ilifikia time Arnem akaniambia, mwanangu, usikufe moyo, utaimba katika uko na sisi, utaimba tu. Basi kiukweli mwanangu
Wakati wa kina Rene wako kwenye kikundi cha
Yo. Arnem alikuwa mara kwanza kabisa alikuwa anajiita 2 in 1. Alafu akakuja akajiita kajina fulani hivyo, mimi nami nikawa mmoja wapo hapo. Alafu wakakuja wakatawanyika, mimi nikasimama kando bado. Alafu ndo nikakuja sasa nikarudi nikapiga ile ngoma inaitwa Zamani Ilikuwa Mapenzi wa Kweli. Ilikuja ikachezwa sana Radio Kaya.
Right. Ambapo tunaongelea miaka gani hapo?
Yeah. 210, 2013 hapo, 2010 mpaka 2013. 2015 Zamani ndo ilikuwa inashika sana. Yeah.
Maana nakumbuka mimi nikianza Radio Kaya ilikuwa 208, 209 ndio nikachomoka pale, alafu 23 nimerudi tena.
Yeah. Yeah. Yeah.
So 2015, 2016.
2016, 2015 hapo.
Kwa hivyo ngoma yako ilichezwa vizuri ndani ya Radio Kaya.
Zamani Ilikuwa Mapenzi ya Ukweli. Yo, ilichezwa sana.
Naam.
Nikakuja nikanyamaza. Alafu ndo sasa nilivyonyamaza siku hiyo nilikuwa nayumba sana. Lakini nikakuja sasa nikapatana na mwana anaitwa Mash. Mash alishika mkono, alikuwa studio inajiita Clouds.
Yeah, Clouds naipata.
Yeah. Clouds nikapiga kangoma kengine kahisia kanaitwa Nilikupenda, lakini watu wakasema hii ngoma ina mfumo wa chakacha chakacha. Hii ngoma ikabidi nikapika ngoma nyingine inajiita Superman.
Naam.
Basi Superman bro imenipeleka mbali. Superman tarehe 1 nilikuwa Kiambu County.
Wow.
Yeah, nilikuwa Kiambu County. Kidogo imenipeleka peleka Superman.
Kiambu County ulikuwa umeenda kufanya nini?
Nilikuwa nimeenda show.
Waliipataje hao?
Kuna watu ambao nilikuwa nawasiliana nao. Kuna jamaa nilikuja patana naye anajiita Ndovu ni Kuu.
Aha, nampata.
Tulipopatana naye tukabadilishana namba, tukawa tunaongea moja mbili. Sasa kuna mwanawe mwenye ambaye alikuwa ametengeneza ka mfumo fulani kabashi Kiambu. Ndio akaambiwa kwamba chukua Elly, Elly yuko kule, lakini Elly kidogo yani ni mtu ambaye ni mcheshi, hana dharau na anapendana na wenzake. Juu sisi tulivyofika kule tulimpata Elly kama artist wa kwanza mwenye ambaye tuliletewa. Na kiukweli tulikaa na yeye vizuri na tukapiga show vizuri. Ikabidi sasa mimi nikapata show za kule, nikaenda Kiambu, nashukuru waliniserve vizuri.
Right.
Yo, nikafanya vizuri pia, nikarudi vizuri nyumbani. So kiukweli ni kwamba venye nilikuja huku, kapiga moja mbili, mziki bado unanipeleka vizuri. Ndo ikabidi nikapatana na kijana mwingine akaniambia, basi Elly, Club Forever Wanga kunapigwa sana show. Nikamwambia okay, nitaenda. Siku ya kwanza nikapitia pale nikaona kweli kuna maono fulani.
Yep.
Ai, siku ya pili nikaomba nafasi mimi. Kasema nataka mpige mwanzo. DJ wa pale alikuwa yuanijua sana. Alikuwa yuanijua sana. Akaniambia mwanangu nipige show, nipige show. Nikamwambia hakuna shida, nitapiga show. Niliweza kupiga show alafu nikafuatwa taratibu. Kiukweli ni kwamba nilienda kama klabu zingine kwenda piga show pale mahali, lakini kumbe pana mfumo mwingine tofauti kabisa.
Right.
Yaani kiukweli Ukunda yote ama hii Kwale County yote ungekuwa na mfumo kama wa Forever, wallahi billahi artist wadogo wadogo tungekuwa tuko mbali.
Yeah.
Tungekuwa tuko mbali.
Ni mtindo gani huo? Labda uelezee.
Mimi nilifika pale nikajua nimeenda show kama zile klabu zingine, upige show ende zako. Lakini kumbe mwenye ambaye yuko hapo amejitolea kama vile kile kikundi cha Tanzania inajiita ya Moto Band.
Yule bwana alikuwa amejitolea, mkubwa na naye alikuwa anaitwa Mkubwa yule.
Mkubwa na wanawe.
Mkubwa Fella.
Mkubwa Filamu. Yo, so mimi pale kaambiwa kwamba mmeperform, lakini wenye ambao mmeperform mtahitajika kuna ka mkutano. Wenye kudharau walidharau, lakini mimi kama Elly sikuweza kudharau kulingana nilivyofika hapo nilisavua poa kama artist, na pia nilifurahia, ilibidi nikarudi.
Naam.
Nilivyorudi bwana akasema hapa ni yani hapa mimi niko na nia na wasanii, so mtu ambaye atakuwa na moyo tunafikishana mbali.
Right.
Kiukweli ni kwamba show ya kwanza tulipiga sisi wenyewe, show ya pili tukapiga sisi wenyewe, show ya tatu akatuletea Ali Mahaba. Ali Mahaba akatuletea. Show ya nne akamleta Rick Melody, show ya tano akamleta Shabigi, show ya sita akamleta Chikuze. Kaangalia nikasema sawa, lakini sasa ile first tulivyofika hapo, bwana, mimi ujana wangu nimeishi nikisikia jamaa anajiita Real G's. Real G's tukapatana, tulivyopatana pia Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tukafanya song.
Alright.
Na tulifanya song hiyo ndani ya Forever. Inajiita Nitarudi, ambayo pia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Radio Kaya inaweza kuwa inasikika vizuri sana.
Ndio ina Wow, nice.
Juu ina mfumo mzuri, pia ina maadili, pia inaweza ikafunza kitu fulani.
Naam.
So nikakuja huyo mwenye Club Forever ambaye ni manager wetu Rama sasa, maana nilikuja nikamkubali 100 kwa 100.
Right.
Acha awe manager kwa sababu ana moyo. Ana moyo tena sana, na yani ana hii kitu sana. Kakuja imekuja paka amekuwa manager wangu, ya kwamba kila mahali sasa hivi mimi ukinitaka lazima upitie kwa manager wangu Rama Forever.
Naam.
Rama Forever muwasiliane ndo aniambie aweze kufikisha huko.
Ndio aweze kufikisha kwako. Nataka tu ifanye iwe fupi kwa kundi, kutaka kujua ni vitu gani ambavyo viko mezani karibu tunavitarajia.
Yes. Vitu vyenye viko mezani kwa kweli mimi niliweza kufanya ngoma, na hata hii leo bado tunafanya ngoma nyingine na Sudi Manjowaini.
Right?
Tunafanya ngoma na Sudi Manjowaini. Pia nimeishi nikimsikia hapo zamani.
Naam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sasa nafanya na yeye ngoma na ni kwa ajili ya Rama Forever.
Right.
Yo. Kiukweli ni kwamba mimi kwa industry hii bro, anayekuambia kwamba mbuyu ulianza kama mchicha haja kudanganya.
Haja kudanganya.
Walai.
Tukimalizia kwenye muonekano wako nimekuja kugundua unapiga pamba fresh, image safi sana, nakubali mtu akikuona tu anajua ni msanii.
Yes. Yes.
Lakini jicho sasa kwenye pete.
Jicho kuipete. Oh.
Wengi wana kasumba ya kufikiria bwana, ukimwona mtu ana jicho, jua chama yupo.
Hakuna.
Alafu ungekuwa uko chama bwana, ungekuwa hata Rama hata umuhitaji.
Si ndio hivyo.
Kwa hivyo umevaa tu mapambo.
Nimevaa tu mapambo.
Right.
Kwanza unapokuwa mwanamuziki lazima muonekano, kitu cha kwanza.
Na muonekano unatokana
Unapofika mahali popote muonekano wako kila mtu anasema kabla hujajisema huyu ni Captain Louis huyu.
Right, true.
Huyu ni Captain Louis. So muonekano ni jambo la msingi sana. Heshima inaanza kudumu kwa muonekano wa mtu.
Naam.
Yeah.
Tukimalizia, kuna watu wanakutazama pale. Hebu wape, ama kuna jambo ambalo nahisi ili jambo ni kwa muda mrefu ningetamani kulipatia nafasi niliongea, alafu pia uongeleshe wana ambao pia wako kwenye muziki wasiweze ku give up.
Bwana, mimi kiukweli ni kwamba muda wenye nimekuwa kwa hii industry ningekuwa ni give up, ningekuwa nili give up, maana nina muda mrefu sana. Na muda mrefu sana kiukweli ni kwamba nilikuwa nasubiria, nilikuwa nikienda na wasanii wakubwa, nilikuwa nikifika mahali wasanii wakubwa venye wanasaviwa nilikuwa natamani sana, lakini pia mimi Elly nilikuwa nyuma nyuma yao, lakini sasa mimi Elly pia nami niko kwa hiyo grupu ya kwamba nikifika mahali nasaviwa kama artist, na kiukweli heshima yangu napewa, mtu anaweza niita yani ananikubali kazi zangu. Kiukweli wanamuziki wenzangu ambao mko mnaanza muziki, ninaomba tu kitu kimoja, kazi safi tunafanya, amini kwamba unapofika studio usiwe mshindani. Mahali popote pale ambapo umeingia usijaribu kudharau yoyote, maana humjui ni nani. Usiwe mshindani, jaribu kufuatilizia chochote kile kwa utaratibu na kuwasiliana na wasanii. Mimi naheshimu DJ, naheshimu msanii mwenzangu, naheshimu presenter, respect sana juu hawa watu unapoelewana nao hakuna chenye ambacho hakiwezekani. Hakuna chenye ambacho hakiwezekani. So mimi jamaa nilianza shida sana, lakini kiukweli sahihi bwana, nikakuja mpaka kapiga na kuteki kama selfie, penzi lake yani stress free, wema wake waninasa roho, tabasamu lake noma, anafanya hisia zipande, mara ghafla hisia kila upande, nataka mapenzi ya mande tumande, niwe jimbi juu yake nipande, ni stima lakini so yo yo yo.
Bwana, unapiga jimu ama unapiga karate? Hiyo kwa siku nyingine.
Yo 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 yo.
Kwa siku nyingine.
So mimi Lui nasema thank you sana.
Right.
Lui, nilikujua, nilikusikia sana kutokea ninasoma.
Right.
Na kiukweli ni furaha kubwa sana yenye mpaka tumeshikana bro, tumejuana, tunabebana vizuri Lui.
Yep. Right. From day one ile tunakutana ndani ya Forever pale.
Lui mimi nakutambua. Yo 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 yo. Mimi Lui mimi nakutambua sana bro.
TV Forever. Right. Shukran sana. Big respect.
Yo yo yo, nakutambua sana.
Big respect. Mimi nangojea kitu kipya kinachotoka chako na Manjewaini, maana Manjewaini nina ahadi na yeye ya kuingia studio anapoachilia dude lake.
Yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo.
Kwa hivyo pia na imani tutakuwa tunazungumza na yeye pia pale pale, ama tutakuwa labda na muda wako pale ndani ya studio.
Yes, yes, yes. Yes.
Lakini leo ilikuwa ni introduction kidogo watu wakujue, maana wasanii wengi wetu hawajulikani historia zao za muziki zinaanzia wapi.
Yo yo.
Ila wenzetu tukiingia kwenye mitandao historia zao zimejaa.
Yo yo yo.
So mtazamaji usiende mbali. Nataka nipate nafasi ya dakika kama 2 tu na Manjewaini. Ni mmojawapo wa washikaji ambao tumeanza nao mbali sana. Na nimeanza nao akiwa kijana mpaka sasa hivi nafikiri ni mtu na familia kama mimi nilivyo. Na atakuwa na kitu anakiongea sasa kutayarisha kwa kitu kinachokuja next. Then tutakuwa tunamalizia na mzee mzima Forever Marama Forever. Lakini kwa sasa hivi bwana, mimi nasema shukran.
Yo, alafu kukuambia kitu kingine, kuna producer mazee ni mnoma sana. Nova I say.
Oh wow. Ndio tuko kwake hadi kwa ufupi.
Yo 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 yo.
Yeye ndiye ali-introduce hii Kwale Talent Search.
Yo yo.
Huu mkombe ni wa kwake. Ndio nimesema nitauongelea baadaye.
Mimi nashukuru.
Kuna kazi mnafanya pale.
Yo, kuna kazi tunafanya. Pia turudi kuna mzazi ambaye amenikuza.
Naam. Naam.
Anaitwa Mash.
Right.
Namshukuru sana.
Right.
Kijana tu mdogo. Roho safi.
Yo.
Amenishika mkono akiwa Clouds mpaka mahali yuko 002. Alinishika mkono sana wa kijana.
Wazi.
Mimi namshukuru sana.
Shukran sana. Ni vizuri ku appreciate maana watu wengi usahau.
Sana sana. Yo, yo, yo.
Usiende mbali. In a couple of minutes we'll be right back. Acha tupige tama la maji.